بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بإذن المولى الكريم، Leo tutaendelea na darasa yetu ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupitia kitabu Matn al-Arba'in an-Nawawiyya cha al-Imam Abu Zakaria Yahya ibn Sharafi an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Na leo tutakuwa tutaanzia kwenye hadithi ya 32. Bismillahir Rahmanir Rahim. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Tunaendelea darasa yetu ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupitia kitabu Matn al-Arba'in an-Nawawiyya cha al-Imam an-Nawawi Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Leo tutaanza hadithi ya 32, la darara wala dhirar. Tumeshatumia tushapiga 22 au 23, kwa hiyo darasa yetu itatimia hata ikibidi kwa kuzifidia dakika hizi ambazo zimepotea. Barakallahu fikum. Tayib, iqra ayuha alqari.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام أجمعين، أما بعد. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين ولجميع المسلمين. قال الإمام محي الدين يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى: الحديث 32 عن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا ضرر ولا ضرار. حديث حسن رواه ابن ماجه والدارقطني وغيرهما مسندا، ورواه مالك في الموطأ مرسلا عن عمرو بن يحيى عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم، فأسقط أبا سعيد، وله طرق يقوي بعضها بعضا.
نعم، الحديث 32، حديث 32. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه، na imepokewa kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, Sa'd bin Malik bin Sinan al-Khudri radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama qala, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, la darara, hapana kudhuru. Hiyo ni moja katika tafsiri au moja ya tarjama zake, hapana kudhuru, wala dhirara, wala dhirara, wala dhirara, wala hapana kukusudia kudhuriana. Nafi kwa maana ya annahi, msidhuru wala msikusudie kudhuriana. Hii ni moja katika tarjama ya hadithi hii, na hii inakuja kutokana na maelezo ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala aliposema katika kauli yake, wala dhirara ay wala mudharra, akasema wal farqu baina ad-darari wad-dirar, tofauti iliyoko baina ya ad-darar na ad-dirar, anna ad-darara yahsulu biduni qasd, kwamba kudhuru kunapatikana pasi na kukusudia. Walmudharra Biqasd, na mudhar ni kwa kukusudia. Walihadha jaat bisighati almufaala, na kwa sababu hii ikaja katika sigha ya mufaala, dhirara la wala dhirara. Sawa. Kwa hiyo moja katika maana, lakini katika tafsiri pia imekuja la dharara, hapana, msidhuru, msidhuru, wala dhirara, wala msidhuriane, wala msidhuriane. Msidhuru kwa maana ukamtia mtu madhara, wala msidhuriane. Na la hapa ni nafia, nafiatul jins. Kama ikisemwa hapana madhara wala hapana kudhuriana, hapana madhara wala hapana kukusudia kudhuriana. Ikitumika la nafiatul jinsi, na maana habari yake itakuwa imeondoshwa. Na hii iko kwa wingi katika lugha ya Kiarabu. Washaa fi dhal babi isqatu al-khabar idha al-murad ma'a suqutihi dhahar, kama alivyosema katika Alfia al-Imam Ibn Malik rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo hapana madhara katika upande wa sheria, katika ibada. Sheria haikuwekwa kwa ajili ya kumdhuru mtu. Kwa hiyo ad-dararu fi shar'i muntafi, madhara katika sheria hayapo. Sheria yote imejengwa kuwa ni sheria yenye manufaa. Mfano, mtu mgonjwa ataswali kwa kusimama, akishindwa ataswali kukaa. Atajitoharisha kwa maji, asipoweza atajitoharisha kwa mchanga, kwa sababu sheria haitaki kumpa madhara mja. Lakini pia dharar inakuwa katika sheria na adhirar inakuwa kwa mukallaf, au adharar inakuwa katika sheria na katika sheria, katika pande zote mbili, adharar wa dhirar yote katika sheria, na kadhalika adharar wa dhirar kwa mukallaf. Mukallaf yasidhuru wala asiwadhuru watu wengine, haitakiwi kufanya hivyo. Kwa hiyo aldhararu muntafin fi kila alwajhain. Wanawachuoni wamekhtalifiana kuhusiana na maana ya neno hili la dharara wala dhirar. Pana kutia madhara, yani watu wasidhuru wala wasidhuriane. Wengine wanasema dharar ni ismu na adhirari ni fi'l. Madhara hayapo, hayatakiwi yawepo, wala kudhuriana hakutakiwi kuwepo. Yani umeelewa nini kwa maneno mengi? Kwa hiyo tarjama tulizozitaja kama ni mbili au tatu, zote zafaa kwa sababu zimejengeka juu ya misingi ya kauli za wanawachuoni. Lakini kitu cha msingi cha kushika ni kwamba wewe hutakiwi kujidhuru wala kuwadhuru watu wengine kwa kukusudia au bila kukusudia. Sheria haikujengwa katika madhara, haikuja kumdhuru mtu, haina madhara sheria ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haitafaa madhara katika mambo ya ibada, mtu akafanya jambo la kujidhuru wala la kutaka kuwadhuru wengine. Ndio maana la dharara wala dhirar, hapana kudhuru, hapana madhara wala kudhuriana. Hii ni moja katika tafsiri. La dharara, hapana madhara, wala dhirar, wala hapana kukusudia kudhuru. Hii ni tafsiri nyingine. Lakini tukisema hapana, tunakusudia maana ya usifanye, usidhuru, msidhuru wala msidhuriane, ndio maana yake. Kwa sababu la imekuja kwa maana ya ni nahi, la nafia, lakini kwa maana kwamba ni nahia. La ni nafia, nafiyatu liljins, kukanusha, lakini maana yake ni kukataza, usifanye. Umeelewa? طيب، الحديث الذي بعده.
قال المؤلف رحمه الله تعالى: الحديث 33. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو يعطى الناس بدعواهم لادعى رجال أموال قوم ودماءهم لكن البينة على المدعي واليمين على من أنكر. حديث حسن رواه البيهقي وغيره هكذا، وبعضه في الصحيحين.
Naam, hadithun hasan, eleza kwa wazi, hadithi hasan, hadithi la darara, rawahu Ibn Majah wa Ad-Daraqutni, wameipokea Ibn Majah na Ad-Daraqutni wa ghayruhum, na wasiokuwa hao, yani wengineo, musnadan, musnada, hali ya kuwa ni yenye kuegemezwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sanadi yake, sahaba mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Warawahu Malik fi al-Muwatta, na ameipokea Malik katika Muwatta mursal an Amr bin Yahya an abihi an an-nabi sallallahu alayhi wasallam mursala, kutoka kwa Amr bin Yahya kutoka kwa baba yake kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hali ya kuwa ni mursal, kwa maana kwamba baina ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na mpokezi kuna saqt hapo, kuna rawi ameanguka hapo kutoka baba yake Amr bin Yahya kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatujui ni tabi'i au ni sahaba, kwa ni mursal. Fa asqata Aba Sa'id, akamwangusha hapo Abu Sa'id, akamuondosha. Walahu turuqun, na hadithi ina njia nyingi, yuqawi ba'daha ba'dha, baadhi yake zinatia nguvu kwenye baadhi nyingine. Hadithi ni hasan kama wanavyoeleza wanawachuoni akiwemo An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Naam, al-hadith ath-thalith wa thalathun an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama qala, kwamba Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, law yu'ta an-nasu bida'awahum, lau watapewa watu kwa sababu ya madai yao, lau watapewa watu kwa madai yao. Mtu ameleta madai tu kwamba gari ile yangu, pikipiki ile yangu, alafu hachukua kama ni yako, akapewa tu kwa madai. Au kiwanja hiki ni changu mimi, amekwenda kwa kadhi akashtaki kwamba hiki kiwanja ni changu mimi. Chako ni changu, achukua. Lau kama ingekuwa watu wanapewa tu kwa sababu ya yale madai, laddaa rijalun amwala qaumin, wangelidai watu mali za watu wengine. Laddaa rijalun, wangelidai watu amwala qaumin, mali za watu wengine, wa dimaahum, na damu zao. Wangekwenda kudai kwamba hadha qatala abi, huyu kamuua baba yangu, au qatala akhi wama ashbaha dhalika, hadha darabani, hadha jarahani, huyu amenijeruhi, huyu amenipiga. Watu wangedai mambo hayo ili walipiziwe kisasi. Sheria haiko hivyo kwamba ukidai tu, ukileta malalamiko tu basi yakubalika. Hapana. Walakinna albayyinata ala almudda'i, lakini pana ushahidi kwa mwenye kudai. Mlalamikaji yule alete ushahidi. Ushahidi wako ni upi? Waliyamina ala man ankar, na kiapo au yamini kwa mwenye kupinga. Lete kiapo itakapokuwa yule aliyedai hakuleta ushahidi, hana ushahidi, anadai kwamba kiwanja hiki ni changu mathalan, au shamba hili ni langu. Masala akapelekwa kadhi, akaitwa yule analalamikiwa, mlalamikaji naye akawepo pale. Haya, wewe mwenye kulalamika lete ushahidi. Ah, mimi sina shahidi. Haya, hapa wewe mwenye kulalamikiwa. Akiapa kadhia maisha. Lakini kama ataleta ushahidi mwenye kudai, mwenye kuthibitisha kwamba hilo jambo ni lake, hicho kitu ni chake, basi hata ambiwe yule mwenye kulalamikiwa aape, alete ushahidi mwingine wa kuvunja ule. Sawa. Lau yu'ta an-nasu, lau watapewa watu bida'awahum, kwa sababu ya madai yao, laddaa rijalun, wangelidai watu amwala qaumin, mali za watu wengine, wadimaahum, na damu zao, wangedai kisasi. Walakinna albayinata ala almudda'i, Lakini ushahidi uko kwa mwenye kudai, mlalamikaji huyo. Waliyamina ala man ankar, na yamini kwa mwenye kupinga, yule anayelalamikiwa sasa atoe yamini. Na ushahidi uko wa aina nyingi sana, lakini moja katika ushahidi ni au bayina, miongoni mwa bayina ni ushahidi, kaleta mashahidi, wastashhidu shahidaini min rijalikum, leteni mashahidi wawili katika wanaume wenu. Fa lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada, wasipokuwepo wanaume wawili basi aje mwanamume mmoja na wanawake wawili katika wale ambao mnawaridhia miongoni mwa mashahidi, waleteni. Kwa hiyo ushahidi unaweza ukawa namna hiyo, au ushahidi ukawa kwa qarain, yani kuna ishara zinakuonyesha kwamba huu ni ushahidi, kadhi anaweza kuuchukua, kama vile ilivyokuwa katika kisa cha Yusuf alayhi salatu wassalam pamoja na Imraatul Aziz, akasema pale in kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min alkadhibin. Yani kisa habari alitoa wa shahida shahidu min ahliha. Kuna mtu akatoa ushahidi akamwambia, ikiwa kanzu yake Yusuf, kamisi yake imepasuliwa sehemu ya mbele, basi mwanamke huyu amesema kweli na Yusuf atakuwa na yeye katika waongo. Wa in kana qamisuhu qudda min duburin, na ikiwa kanzu yake Yusuf imepasuliwa kwa nyuma, fakadhabat, basi mwanamke huyu atakuwa amesema urongo, wa huwa min as-sadiqin, na Yusuf akawa atakuwa ni katika wakweli. Falamma raa qamisahu qudda min duburin qala innahu min kaidikun. Kwa hiyo huu ni ushahidi katika qaraini hizi. Alipoona ile kanzu imepasuliwa kwa nyuma, sasa akasema kwa hakika mambo yalivyo hivi ni katika vitimbi vyenu wanawake, inna kaidakunna adhim. Kwa hiyo ushahidi unaweza ukaja kwa qaraini vile vile na mingineyo katika mambo ambayo huzingatiwa katika sheria ya Kiislamu kama ushahidi. Miongoni mwa hayo ni al-i'tiraf, kukiri. Al-i'tirafu sayyidul adilla, kama wanavyosema, kukiri ndiye bwana wa dalili zote. Mtu mmoja amekubali, sasa kuna nini tena baada ya hapo? Naam, اقرا اللي بعده. الحديث يقول حديث حسن رواه البيهقي وغيره. حديث حسن ameipokea al-Baihaqi na mwingine asiyekuwa al-Baihaqi. Wa hakadha kama hivyo, baadhi fi sahihain, na baadhi yake hadithi hii iko katika sahihi mbili. Matamko ya baadhi ya hadithi hii yapo katika sahihi mbili. Wallahu a'lam. Naam.
قال المؤلف رحمه الله تعالى: الحديث 34. عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. رواه مسلم.
الحديث 34، حديث 34، عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال، imepokewa kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu amesema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, anasema, man raa minkum munkara, yoyote atakayeliona jambo baya, yoyote atakayeliona miongoni mwenu jambo baya, man raa minkum, yoyote atakayeona miongoni mwenu nyinyi munkaran, jambo baya, falyughayyirhu biyadihi, basi na alizuie kwa mkono wake. Falyughayyirhu biyadihi, basi na alizuie kwa mkono wake. Hapa ru'ya kwa maana ya ilmu, yani atakayejua, atakayeona kwa maana atakayejua, hata kama akuona kwa macho yake, amejua kwamba hapa pana munkar, basi au uondoe au zuie munkari ule, sawa. Fa in lam yastati', asipoweza kuuzuia kwa mkono wake ule munkari, fabilisanihi, basi ni kwa ulimi wake, kwa maana aukemee munkari huo. Fa in lam yastati', asipoweza, Yani asipoweza kwa ulimi wake, hawezi kusema kutokana na hali ilivyo, fabiqalbihi, basi ni kwa moyo wake, basi achukie kwa moyo wake. Fabiqalbihi, basi achukie kwa moyo wake, chukia munkari huo. Wadhalika, na huko kuchukia kwa moyo au huko kuondosha munkari kwa moyo, adhafu iman, ni udhaifu zaidi katika iman, ni udhaifu katika iman. Kwa maana ndo daraja ya mwisho kabisa hiyo, umefahamu? Kwa hiyo hadithi ina faida kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amelitawalisha jambo la kuondosha munkar katika umma huu kwa watu wote. Sio lazima uwe umeajiriwa au umepangiwa kwamba wewe uko kwenye hisba, kazi yako ni kuamrisha mema na kukataza maovu. Wengine la, hapana, watu wote wana mamlaka hayo, lakini kila mmoja kwa nafasi yake, sawa. Lakini pia hadithi katika faida tunazozipata ni kwamba haitajuzu kuondosha munkari au kuzuia munkar mpaka uwe na yakini ya kwamba munkari huo hautazaa munkari mkubwa zaidi kuliko huko kukataza. Pengine pana jambo la munkari, lakini ile namna wewe utakapotumia kuondosha munkari ule, patakuja munkari mkubwa zaidi, maafa yatakuwa makubwa zaidi kuliko kukataza kwako. Na kadhalika yatakapokuwa maafa yataweza kulingana, yani hili likazaa hili, haitafaa pia vile vile, watakiwa ukalie kimya. Kadhalika liwe jambo ni munkar kwa wote, jambo limeafikiana kwamba huu ni munkar. Kama mtu kula nyama ya nguruwe, kula haramu, kunywa pombe na madhambi yote ambayo watu wameafikiana juu ya kwamba hilo ni dhambi, takiwa ulikataze jambo hilo, ni munkari huo, sawa. Lakini kama jambo halijathibiti munkari kwamba ni munkar, haitafasa kuingia katika kuondosha. Kadhalika katika kuondosha munkar, ala ya kwanza ni mkono kuondosha, na hili ni kwa wale ambao wana mamlaka ya kufanya hivyo au wamepewa mamlaka ya kufanya hivyo, kama vile mzazi nyumbani kwake, mwenye nyumba nyumbani kwako wakuta watu wasikiliza mziki, utauondosha munkari ule kwa kuuzima mziki ule na kuwakemea wenye kufanya vile. Picha hivyo hivyo, masanamu katika nyumba yako mathalan na mingineo kama hayo. Nyumbani kwako kuna sufuru wa tabarruj, wewe baba unatakiwa usimamie jambo hilo, watoto wako wavae hijab na mfano wa hayo. Watoto hawaswali na wewe ni baba, wewe ndiye mlezi, ni juu yako hilo kufanya hivyo. Hapo utafanya kwa mkono wako, sawa. Tayib, umemwona mtu mtaani huko anakunywa pombe dhahiri shahir, na wewe huna mamlaka, utamkemea, utamwambia hii haramu. Masala ya kuwa yeye sasa ukaanza kumpiga, hilo sio wajibu wako. Utaanza kumpiga bakora nini kwa sababu anakunywa pombe? La, sio wajibu wako. Wewe wajibu wako ni kukemea munkar, na huna mamlaka juu ya yule mwenye kufanya yule munkar, sawa. Mwizi hivyo hivyo, ila kwa wenye mamlaka katika jambo ambalo si hadi, katika mlango wa taadib itafaa. Kwa hiyo haitafaa kuondosha munkari ambao utazalisha munkari mkubwa zaidi. Ushahidi wa hili ni kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm, msiwatukane wale ambao wanaabudu vingine visivyokuwa Allah, ili wasije wakamtukana Allah kwa uadui pasi na ilmu, pasi na kujua. Watukana watukania miungu yao, alafu wao watukana dini ya Uislamu. Sasa zaidi ya hivyo, usifanye hivyo, kwa sababu munkari unaoondosha wewe unazalisha munkari mkubwa zaidi kuliko huu au mfano wake. Kwa hiyo watakiwa kama uwezi yote haya uchukie katika nafsi yako, sio unga mkono munkari unaofanyika sasa. Wallahu a'lam. Falyu'adhdhin almu'adhdhin. Naam.
Katika suala la taghyir almunkar, mtu mwenye kuamrisha mema au kukataza maovu, laysat an-natijatu biyadihi. Masala ya kwamba sasa watu wamemuitikia au hakumuitikia, hadha laysa biyadik, hadha biyad man? Biyadi Allah azza wa jalla, wa anna Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi yughayyiru al-umur, yahdi man yasha wa yudhillu man yasha. Kwa haiko katika mikono yako jambo hili, ila watakapofanya watu jambo hilo wakakataza munkar wakaamrisha mema, basi Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka kuwaadhibu watu atawaokoa wale ambao yanhauna anis su, atawasalimisha wale, kama anavyosema Allah, falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna anis su, wakati walipoyapuuza yale ambayo wamewaidhiwa kwayo, basi sisi tuliwaokoa wale ambao walikuwa wanakataza maovu. Wa akhadhna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsukun. Kwa wale ambao watakuwa wamekeuka hili wakawa kukataza munkar, na wale ambao wamekatazwa na wakaendelea juu ya munkar, watastahiki kupata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo masala ya hidayah, innaka la tahdi man ahbabta, wewe huwezi kumuongoza unayemtaka, walakin Allah yahdi man yasha. Kwa hiyo kinachofuatia wewe, ukiwa huwezi kuondosha kwa mkono wako, huwezi kukemea, asema fa in lam yastati' fa biqalbi, asipoweza basi ni kwa moyo wake. Kwa maana mtu atakapokuwa ajaza anil martabatain, ameshindwa daraja zote mbili hizi, aliyadi thumma lisan, hawezi yeye, fa innahu yunkiru biqalbi, huyu atapinga, ataukanusha munkar kwa moyo wake. Fayakrahu hadha almunkar wa yubghidhuhu wa yubghidhu sahiba, atauchukia huu munkar na ataubughudhi na atambughudhi mwenye munkari huo. Wayubayitu fi nafsi, ataweka nia, atailaza nia katika nafsi yake kwamba lau kama ningeweza basi ningeuondosha munkari huu, ningeuzuia mkono munkari huu. Aweke katika nafsi yake jambo hilo, sio tena furahi, maendeleo kweli, pamechangamka kweli kweli hapa, mambo mazuri haya. Ukawa ule munkari wewe wauridhia katika moyo wako, kwenye ulimi wako, kama vile umechukia chukia hivi, kwa sababu pengine muongozana na watu ambao waona kwamba hawa ni watu wa dini, lakini moyo wako wafurahi, wewe ni katika wale, kwa sababu moyo wako watakiwa uchukie. Na hii inkaru bilqalb, kwa maana kwamba ukawa wachukia, hii ndio aqallu almaratib li hadhihi ash-sha'irati al'azima, ndio martaba ya chini kabisa katika shaira hii ambayo ni katika shairi kubwa. Lakini pamoja na hivyo haitakuwa dhaifu imani ya mtu aliyeshindwa kuondosha munkari huo kwa mkono wake au kwa ulimi, ikawa hawezi hayo mawili, akaweza la kuchukia. Muda wa kuwa hayawezi hayo mawili, analoweza ni lile la kuchukia, basi hukumu yake ni kama hukumu ya mwenye kuweza akaondosha kwa mkono. Umeelewa hapo? Kwa sababu ndicho kiasi alichokiweza. Fattaqullaha mastata'tum. Hukumu yake ni hukumu man ankara biyadihi binisbati lilmustati', na hautapungua ujira wake, uko pale pale mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, iqra hadith alladhi ba'dahu.